Leo nataka nizungumzie ukweli kuhusiana na wanawake. Mwanamke ni mtu wa ajabu sana na wala usimwekee dhamana. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwanamke unaweza ukamfanyia kila kitu lakini bado akaendelea kukudharau tu. Yaani hata ufanye nini lakini anakudharau. Hivi kwa nini unachukua wewe ni huyu ni mmeo, lakini mme wako huyu umchukulii kama thamani katika maisha yako? Mwanamme anapokufanyia kila kitu ina maana kwamba wewe anakuamini na nyinyi ni kitu kimoja. Upande wa Kristo anasema mmeungana, nyinyi ni kitu kimoja na hakuna mtu ambaye anaweza kuwatenganisha. Lakini kwa sasa maisha yamebadilika. Wanawake wamebadilika. Yaani mwanaume ndiye anayewajibika na kila jambo ndani ya familia. Yeye ndio atatafuta kodi ya nyumba, yeye atatafuta nguo za watoto shule, yeye ndio atatafuta ada za watoto shule. Lakini bado unaweza ukashangaa mwanamke akakudharau pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hebu jiulize, mumeo ameenda kazini, hujui kazini kama amekula au hajala, hujui kazini ameshindaje huko alikoshinda, hujui afya yake ipoje. Lakini utakuta mwanaume anarudi nyumbani, mwanamke anafanya kile anachokifanya mwenyewe. Baada ya kumsabai mume wake, karibu mume wangu, pole za kazi, nini, mwanamke hana. Yeye ana jambo moja tu, kwamba umerudi, basi atakuuliza, labda anakwambia naomba una 200 hapo, na hamu ya kitu fulani, na hamu ya kitu fulani. Hivyo hiyo hamu ya kitu fulani unayoisema inamaanisha nini katika ndoa yako? Kwa nini usingesubiri mume wako atulie, umpe maji aoge, umwambie za kazini, umeshindaje, unamwandalia chakula? Nzeni iko kitu kama unachokitaka, kwa nini usimwambie kwa kesho yake? Au baadaye baada ya kula kumaliza kitu ukamweleza hiyo habari. Lakini unakuta mwanamume anatoka kazini, anarudi kazini usiku. Anatoka 11 alfajiri, 12 usiku anarudi saa 1, saa 2 au saa 3 mpaka saa 4. Lakini wewe hujali kama mwenzangu ameishi vipi huko aliko, ameshindaje huko aliko. Naomba wakina dada, hasa nyinyi mliokuwa kwenye ndoa, hebu naomba mbadilike. Ifike wakati sasa mthamini ndoa zenu. Wanaume wanapata tabu sana juu ya maisha yenu. Usifikirie kwamba kuona jambo moja zuri kwa mwenzio ukaona hata kwako linashindikana. Kwako linawezekana, na wewe ndiye unayejenga familia iliyo bora. Mwanamume yoyote yule hawezi kuwa mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Sidhani kama wewe unaweza ukawa mnyenyekevu kwa mume wako, mwanamume akaja akakufokea pasipokuwa na sababu. Haiwezekani. Lazima kuna tatizo. Basi kwa leo naomba niishie hapo kipengele hiko kifupi ambacho wanawake mbadilike. Mjali waume zenu, wathaminini waume zenu. Kumbuka hata leo ukiumwa, mwenye jukumu la kwanza kuhudumia wewe ni mumeo, si mtu mwingine, si jirani, si rafiki, si shemeji, si kaka, si baba mkwe, si mama mkwe, isipokuwa mumeo. Basi somo hili naomba liwafikie wanawake wote mlioko kwenye ndoa, mlitambue na mbadilike. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata mada nyingine nyingi mbele zinazofuata.